Ni kweli. Walisaimi farhatani, Mtume anasema mwenye kufunga anazo furaha mbili. Farhatun inda fitri, furaha ya kwanza wakati ule anapofutari, yani anapopata futari, ile ndio furaha ya kwanza. Ni kweli, kwa sababu kakaa muda mrefu bila kula, basi akipata tu kifungua kinywa kama tende au maji au maziwa chochote kile, anaona raha, anapata raha yani. Kwa hiyo anafurahi. Wa farhatun inda liqai rabbihi yauma alqiyama, na furaha ya pili ataipata atakapokutana na Mola wake siku ya malipo, atakapolipwa yale malipo ya swaumu yake, atazidi kufurahi siku hiyo. Kwa hiyo si vibaya kufurahia futari, si vibaya isipokuwa mimi nilihisi unauliza hivi, kuna baadhi ya watu wanajua swaumu ni mchana tu. Watu ambao maskini hawajui kusoma dini, hawajasoma dini yao wala hawajui chochote maskini. Wao wanajua saumu iko mchana tu. Kwa hiyo mchana wanakuwa wapole, hawafanyi balaa wala nini. Wakishafuturu tu balaa limeanza.
Na huwa inawafutia saumu zao ambao wamefunga kipindi ambacho walikuwa.
Ibadatu bighairi tarki alharami kalbinai ala mauji albahri, kufanya ibada bila kuacha vitu vya haramu ni kama kujenga nyumba juu ya mawimbi ya bahari. Tofali litasimama kweli? Lazima litazama. Hata ukisikia sijui Uarabuni au Ulaya zimejengwa nyumba baharini, msingi ulianzia chini ya ardhi, mle mle baharini, lakini ardhini kabisa. Haiwezekani isimame nyumba kwenye maji, haiwezekani hiyo, hakuna.
Kwa hiyo wale Waislamu ambao wanakuwa wanajificha katika kivuli cha mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akifungua pale anaendelea na mambo yake, kama ni sigara anavuta, kama ni bangi, kama ni pombe, wanakuwa saumu zao wameziharibu kabisa.
Wanaziharibu, wanaziharibu. Yani sawa sawa na kusokota kamba, pembeni kuna jiko la moto unatupia, huwezi kupata hata mita moja.
Okay. Na futari haswa ni nini? Futari ni kile kitu cha kwanza unachokitia mdomoni baada ya kufunga au futari ni nini?
Ni kweli, swali zuri na umelijibu wewe mwenyewe. Iftar maana yake ni awalu ma yudkhal fi fami saim, ni kitu cha kwanza kinachoingizwa katika kinywa cha mfungaji. Yani kile kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni kwako baada ya kuwa kutwa nzima ulikuwa hukula, hiyo ndo inaitwa iftari. Sio la mavyakula ya kujaza tumbo. Yani hata kama ikiwa tende moja au glasi ya maziwa au glasi ya maji ya kawaida ya kunywa, basi hiyo ndo futari. Futari maana yake ni kifungua kinywa.
Okay. Na kwa nini imependekezwa tende au halwa au uji ule kuwa ndo kifungua kinywa cha kwanza?
Futari bora ndo hizo maziwa, tende, maji. Hizo ndo futari bora zaidi, kwa sababu ndani yake kuna vitu
Okay.
maziwa, tende, maziwa ya uvuguvugu hivi na tende, ndani yake kuna vitu. Kwa mfano mtu akikaa kutwa nzima anakuwa na gesi tumboni.
Yeah.
Kwa hiyo akitumia maziwa ya uvuguvugu anajitibu, na akitumia tende pia anajitibu.
Okay.
Na hata chai lazima iwekwe vitu kama zanjabil, yani tangawizi, au zile filfil, pilipili zile wanaita pilipili mtama. Kwa hiyo zile zinapoteza gesi, alafu ndo atapata raha ya kula chakula, atashiba.
Okay. But umedadavua kuhusiana na makumi matatu ambayo yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umesema kumi la rehma, kuna la msamaha na la kuondolewa katika moto.
Ndio.
Kumi hili la mwisho la kuondolewa katika moto ambalo kuna usiku wa Lailatul Qadr.
Mashaallah, mashaallah.
Tu.
Wewe unaitwa nani kwani?
Naitwa Zahra.
Mashaallah, ni Muislamu sio? Ndio maana unajua hivi vitu kweli kweli. Raha sana.
Tudadavulie Dhima nzima ya kumi la mwisho katika mwezi mtukufu.
Kumi la mwisho kwa kweli lina mambo mengi, kama tutayahadithia kuanzia sasa hivi mpaka kesho tutafika, hata robo haijafika, lakini labda tuzungumzie tu kwa haraka haraka tu. Kumi la mwisho ndo kumi ambalo linapatikana ndani yake usiku wa cheo, Lailatul Qadri. Kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaeleza kwamba itafuteni Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho, lakini katika witri, siku za witri. Zile siku kama mwezi 21, mwezi 23, 25, 27 na 29. Yale masiku ambayo zile namba zake hazigawanyiki. Ndo zinaitwa witri.
Okay.
Kwa hiyo tumeambiwa tuzitafute, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikesha katika kumi la mwisho, tena msikitini, anakaa i'tikafu, anakuwa mu'takifan msikitini. Hata siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kakaa msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko mama mmoja katika wake zake akamtembelea wakati anamsindikiza usiku. Mbele yake kulikuwa na vijana wawili wa kiume, wakazidisha mwendo. Aliwaambiaje? Ala rislikuma innaha Safiyatu bintu Huyai, tembeeni polepole vijana, huyu ni mama yenu Safia binti Huyai. Wale wakasema subhanallah ya Rasulallah, kwa nini unasema hivyo? Akasema inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, hakika ya shaitani anatembea kwenye mwili wa mwanadamu kupitia mishipa yake ya damu. Kwa hiyo leo hapa mnaweza kuliacha hilo. Ukimalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu mnaanza kuropoka, Mtume tulimkuta na mwanamke usiku. Umeona? Kwa hiyo hata ukifuatana na dada yako, maana mwezi wa Ramadhani mashaitani wanafungwa, mashaitani wa kijini yani wanafungwa minyororo na malaika kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa wasumbui. Ukimwona mtu anamwasi Mungu mwezi wa Ramadhani, ujue ni nafsi yake mwenyewe, sio tena yale mabalaa ya Iblisi. Maiblisi wote wanafungwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anamwasi Mungu mwezi wa Ramadhani, basi utashi wa nafsi yake, ni yeye mwenyewe kaamua, sio Ibilisi.
Lakini sio hivi.
Yani hiyo Mwenyezi Mungu katufanyia msaada mkubwa kweli kweli katika mwezi huu. Unaweza kutamani yani ifike mwezi 29 Ramadhani, yani kesho Idi au kesho kutwa Idi, unaweza kutamani bora Mwenyezi Mungu akakuchukua. Kama mfano umefanya amali nzuri nzuri hivi, basi kaziridhia, basi bora akuchukue. Unaweza kutamani hata kuchukuliwa, maana unaenda na mzigo wa maana yani. Mizigo inayopatikana Ramadhani ni mizito ya thawabu. Mizigo si unajua iko mingi ya aina nyingi yani.
Kuna mzigo gani na gani?
Mizigo mingine fedha,
Okay.
mizigo mingine wanawake wazuri wazuri, nayo mizigo unajitwisha yani.
Ndio hiyo mingi sana inawasumbua vijana.
Na hapo ndo penye mtihani mkubwa. Si kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tutahadhari na vitu viwili hivi. Tutahadhari na ulimi na tupu zetu. Aktharu ma yudkhilu nnasa an-nar, zaidi vitakavyowaingiza watu motoni, alfamu ni mdomo, kinywa, walfarju na utupu. Yani hivi vitu vya kuvilinda kweli kweli, yani ulinde ulimi wako usiropoke ropoke maneno yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu, na vile vile ujilinde na maasi, uzinifu.
Okay.
Mambo makubwa kabisa, hayafai kabisa. Mtu akiweza kujiepusha na mambo machafu machafu hayo, ndo anakuwa waliyullah, yani kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hata dua yake inajibiwa haraka. Lakini mtu akiwa mtu wa madanguro, hasharati, akiwa mzinifu, akiwa mtu hachungi mdomo wake. Kuchunga mdomo manake ni kuchunga mpaka kinachoingia mdomoni kwenda tumboni, riziki ya halali. Hapana kula riziki ya haramu. Sasa ukiwa unakula riziki ya haramu, hata dua yako haijibiwi. Lakini ukiwa unakula riziki ya halali na unajichunga na uzinifu, hata ukinyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu anakubali haraka haraka. Unaelewa? Unakuwa kipenzi chake, kipenzi cha Mwenyezi Mungu unakuwa. Kwa hiyo aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwallah wa husnul khuluq, zaidi vitakavyowafanya watu waingie peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kujipamba kwa tabia nzuri. Wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar, na zaidi vitakavyowaingiza watu motoni alfamu walfarju, ni kinywa na utupu.
Hapo katika vitu vinavyoingiza watu wengi peponi ni kinywa na utupu. Tukirudi motoni, motoni, kinywa na utupu.
Hapana, motoni.
Katika hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ukifika motoni watu wengi ambao wako kule motoni ni wanawake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli, kwa sababu maswahaba aliwaambia Mtume uritu nar, yani Mtume aliwaambia maswahaba kwamba uritu nar, nimeonyeshwa moto. Faraaitu akthara ahliha nisa, nikakuta wengi watakaokuwa kule ni wanawake. Yakfurna, wana kawaida ya kukufuru. Maswahaba wakamuuliza ayakfurna billah, wanamkufuru Mwenyezi Mungu? Qala la, Mtume akasema hapana, hawamkufuru Mungu. Yakfurna alashira wal ihsan, wana kawaida ya kukufuru wema. Kukufuru manake ni kupinga. Wana kawaida ya kupinga wema, kutojali wema na hisani za waume zao. Tuhsinu ilaiha dahra, mwanamke unaweza kumfanyia wema miaka 100. Irraat minka shay'an, akiona dosari ndogo tu kwako, qalat ma raaitu minka ihsana, anasema mume wangu toka ulivyonioa sijawahi kuona wema wako hata mmoja. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wazidishe kweli kweli ibada yani na kumwomba msamaha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wamwombe awalinde na awape husnul khatima, yani mwisho mwema. Bila hivyo dada zetu, mama zetu, wakwe zetu, bibi zetu, shangazi zetu wataangamia.
Na kutokana na madhambi mengi ya wanawake ni kutokana na mizigo, kutokuvaa nguo zao kwa kujistiri au iko.
Kubwa ni hilo hapo la kwamba wao hawana kawaida ya kujihifadhi. Kwanza wanaropoka sana. Yani wakikaa wanawake watano sita sehemu au hata wawili watatu tu, basi unaweza kusikia lugha mbalimbali zinaonyesha ishara ya kitu. Mathalan, unaweza kusikia kicheko he he, basi unajiuliza kwa nini anacheka hivyo? Alafu utamsikia mwingine anasema na ujauzito sijui nikajifungue. Sasa mwingine anasema jifungue, wakunga tupo. Umeelewa? Hujawahi kusikia hiyo eh?
Nimeshawahi kusikia.
Basi ina maana hapo nina ujauzito sijui nikajifungue, manake nina jambo mimi nataka kulisema, sijui niliseme. Hapo anataka kusemwa mtu ujue.
Ndio.
Basi yule mwingine akisema jifungue, wakunga tupo, manake we ongea tu, wasikilizaji tupo, na wakukusupport yani. Basi hapo ndo atasengenywa mtu hapo kupita maelezo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alghibatu tanqusu almahabba, usengenyi unapunguza mapenzi. Walghibatu ashaddu min az-zina, na kusengenya ni dhambi kubwa kuliko zina.
Mtihani.
Kwa hiyo sasa Akina mama wana makosa mengi, wana makosa mengi. Wengine wana furtu ada, wanapita viwango katika kumkosea Mungu. Utakuta mwanamke kaolewa, lakini anazaa, anachukua mimba kwa watu wengine, alafu mumewe maskini hata hajui. Anajisifia kabisa, yule mwanamke nilioa Zanzibar nimepata naye watoto watano yule, kumbe watoto wake yeye wawili tu, watatu wamepachika watu wengine. Sasa hiyo ni dhulma hiyo. Ile dhulma itaonekana siku ya Kiyama ile yauma tubla sarair, kwa sababu siku ya Kiyama siri zote zitafichuka. Almuradi kila mtu alipwe kwa kadiri ya matendo yake aliyoyafanya. Naam.
Tumalize.
Maliza
Yeah, hapo hapo kwenye nani hapo kwenye mizigo mimi sijapata nani ufafanuzi mzuri. Kwenye nguo wanazozivaa, wanavyotembea sasa hivi wanavaa vikuku. Vitu kama hivyo na miezi.
Naam.
Na alafu mbali na funga zetu inakuwaje sasa mazingira hayo?
Inabidi kwa kweli tunatakiwa tustahimili sana, manake leo akina mama au akina dada wanavofanya, subhanallah, wanavaa nguo zinaitwa mitego, unazijua? Nguo zinazoitwa mitego ni zile ambazo fupi, alafu hata zikiwa ndefu zinakuwa nyepesi sana, zinaonyesha kabisa mpaka ndani. Kwa hiyo ile wenyewe wanaita mitego, yani wanawatega watu, na wanaotegwa ndo sisi wanaume. Sasa mtu anaweza kukohoa bila kuwa na kikohozi chochote. Kama ikiwa ndo mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, anaweza kusema da, ningekuwa sijafunga mimi sasa ungefanya nini? Unaona? Yani yale mambo yanapelekea mtu kuropoka vitu ambavyo havifai Muislamu kuropoka, hasa akiwa swaimun, amefunga.
Okay.
Mtu akiwa kafunga anatakiwa kila mara awe anamtaja Mungu tu, kila wakati awe anamtaja Mungu tu, ndo saumu yake itakuwa na nguvu zaidi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo
Tunajiepushaje sana mazingira hayo na mitihani?
kujiepusha kwake kwanza ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Ukimtaja sana Mwenyezi Mungu, imani yako inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata ukiona vile vitu unaona vya kawaida tu, lakini kama Mungu humtaji sana, basi unakuwa na udhaifu fulani ambao utapelekea pengine kuharibu saumu zako.
Okay. Sawa. Labda kwa kumalizia, kitu gani ambacho unawaasa Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na pengine labda mwezi mtukufu wa Ramadhani ukimalizika, vitu gani waendelee navyo ambavyo wameanza navyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, hizi khamsu salawati, hizi swala tano hizi, fil yaumi wal laila, za usiku na mchana. Hizi swala tano hizi ni amri ya Mwenyezi Mungu. Zinatakiwa zifanyike hizi. Sasa wengine wanangoja mpaka Ramadhani imeingia ndo wanaswali. Sasa mimi nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuswali siku zote, tusimwabudu Mungu kwa awamu. Ikiwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa awamu, tutakuwa tunafanya makosa makubwa. Mungu anatakiwa aabudiwe siku zote mpaka mwisho wa maisha yetu, ndio tutakuwa tumefanya sawa. Lakini tukiwa tunamwabudu Mungu Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi, hii itakuwa makosa. Mimi nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kumwabudu Mwenyezi Mungu siku zote mpaka mwisho wa maisha yetu. Na jambo jingine la mwisho ambalo ndo tumelizungumza hivi punde, tujitahidi sana kujilinda na uzinifu. Uzinifu kitu kibaya, kwa sababu ndani yake huenda akazaliwa mtu. Yaani kwa ufupi, tendo la ndoa likifanyika, huenda Mwenyezi Mungu akatia baraka akazaliwa mtu. Sasa yule mtu usimlete katika ulimwengu kwa njia isiyokubalika kisheria. Bora umuoe yule mwanamke, alafu ndo Utende naye tendo hilo la kusababisha kuleta watoto duniani waje kwa halali. Mimi nawahusia tu vijana wa Kiislamu wajitahidi sana kuoa na kuolewa. Wale wanawake waolewe na wanaume waoe. Na ikibidi hata mahari mtupunguzie nyie wanawake, mtupunguzie, yani msifanye kutukomoa yani.
Mahari ziwe chini.
Yani hiyo sio kwamba tunakulazimisheni, tunakuombeni mtupunguzie. Yani ziwe takhfifu kidogo. Kama mfano labda akija Mzee Saidi Salim Bakhresa, mwambie mahari yako milioni 100.
Lakini Si anaweza.
Nikija mimi naambie milioni 1.
Pengine hawataki kushusha kwa sababu mtazidi kuongeza wanawake. Au mwingine hataki kuolewa mke wa pili. Kwa hiyo ikiwa kubwa, ukitaka tena kuwa mke mwingine, kama atafuta hela nyingi, kwa bora baki na huyu huyu mmoja.
Sasa hiyo mbaya pia. Yani wewe ukiwa mwanamke mcha Mungu unatakiwa umwambie mumeo aongeze mke mwingine.
Haya.
Kabisa. Na kama wewe mwanamke unajiamini, hata akiwa na wake wanne wataondoka wote, utabaki mwenyewe tu, kama kweli unayo ilmu. Ilmu ya mahaba nakusudia.
Okay.
Yani bila kufanya uchawi wala bila kufanya makelele, kuna ilmu tu. Siku nyingine ukija nitakufundisha.
Sawa sawa.
Yani kuna ilmu tu unafanya mume wako au mke mwingine mpaka anakufa.
Mashallah. Shehe wangu una wake wangapi?
Kwa sasa hivi nina wawili tu.
Wawili. Na huyu wa kwanza alikuomba umuolee, wa pili au wewe mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe tu. Naam.
Asante sana.
Basi nashukuru sana.
Kwa hiyo huwezi.
Mumewe au mke mwingine, na mwanamke mmoja tu anaweza kuwa na thamani ya wake wanne. Lakini hii mada ya siku nyingine. Njoni siku nyingine.
Hii ni.